Siku yetu nyingine huwa ninasema na sitaacha kusema, Jumapili ni siku ambayo tunakuja kuvuta nguvu kubwa ya Mungu, kwa sababu Jumatatu mpaka Jumamosi wengi wanakuwa wako mbali na maeneo ya ibada, wengi wanakuwa kwenye sehemu ambazo mashambani, lakini unapokuja ibadani hakikisha Mungu anakupa nguvu itakayokusaidia. Kwa hiyo hakikisha unadaka kile ambacho Mungu anakufundisha. Usiruhusu mawazo yako kwenda mbali na ibada. Usiruhusu kitu kisichokuwa na msingi kikutoe ibadani. Hicho ambacho kinataka kukutoa kinajua wiki ya kesho huwezi kuvuka mwenyewe. Kwa hiyo tukimwacha mtu huyu akae kwenye ibada muda mrefu, atapata nguvu kubwa ya kumsaidia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo tupambane naye, tumtoe nje bila sababu. Naomba uliyepakata mtoto wa mwenzio mpelekee mama yake. Hauna ziwa la kumnyonyesha. Hiyo ni mbinu ambayo shetani huwa anaifanya. Umempakata katikati ya somo, mtoto analia, hauna nyonyo la kumnyonyesha, mrudishe kwa mama yake. Haleluya. Uliye na simu ambayo haina sababu ya msingi sahihi, mute simu yako, zima simu yako ili kisiwepo kitu ambacho kitakusumbua. Yaani huyu tunayepigana naye shetani ni mjanja kuliko unavyofikiria. Anatumia kitu ambacho hata hugundui, ila utagundua baadaye kwamba yule alikuwa ni adui, ameshafanikisha mission yake. Kwa hiyo jifunze kumshinda kabla hajakushinda. Omba Roho Mtakatifu akupe maarifa ya kumpiga kabla hajakupiga. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo zima simu yako ambayo haina sababu, zima. Hivi sasa hivi ninavyosema, angalia simu yako. Utashangaa ninahubiri hapa katikati ya simu, simu inaita. Zima simu, unayeniangalia, zima simu. Zima simu. Hiki kitu kitakusaidia. Maneno yanayofundishwa yatakusaidia. Simu ikiita unamdisturb mwingine, hata wewe mwenyewe pia. Naomba zima simu yako. Usiruhusu kutoka nje pasipo sababu. Maana unakuta Ibilisi anakuambia baridi kali, toka nje ukaote jua. Naomba mshinde adui kabla hajakushinda. Lakini hapa tulipo naamini tumevuka viwango hivyo. Punga mikono yako. Tumevuka viwango hivyo katika jina la Yesu. Hila ndogo ndogo za shetani hazitusumbui na zisikusumbue katika jina la Yesu. Leo tunajifunza somo linasema dhabihu za kushukuru. Dhabihu za kushukuru. Leo nataka Roho Mungu anataka atupeleke darasani. Roho wa Mungu anataka atupeleke darasani. Dhabihu za kushukuru. Nini maana ya dhabihu za kushukuru? Dhabihu za kushukuru. Roho wa Mungu ana elimu nyingi sana ambazo zitatusaidia. Usipozijua zitakusababisha shetani akupige, lakini ukizijua katika hizo ni silaha zinazokuvusha. Dhabihu za kushukuru ni moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani unaoambatana na sadaka. Dhabihu za kushukuru ni moyo wa shukrani unaoambatana na sadaka. Hiyo inaitwa dhabihu ya kushukuru, au vikiwa nyingi, watu wengi ni dhabihu za kushukuru. Ni moyo unaoambatana na sadaka. Kumbuka nilikufundisha kabla ya kitu kingine chochote, eneo linalohusika na sadaka lazima moyo uanze kwanza. Lazima moyo uanze kwanza. Usipopeleka moyo ukaambatana na sadaka, huo ni msaada ambao Mungu hahitaji msaada wako ili aipeleke kazi. Mungu hahitaji msaada wa mtu ili kazi yake iende. Mungu amejitosheleza. Ukitaka kujua hivyo, wewe fikiria. Kwa mfano, tumetoka kwenye Pentecost. Tulikuwa na kongamano la pesa nyingi sana. Lakini kuna watu hawakutoa. Sio kwamba hawakuwa nazo.
Hawakutaka kutoa kwa sababu walijua kazi ya Mungu inakwama. Imefanikiwa kuliko miaka mingine yote. Ndipo utakapojua Mungu hasubiri msaada wako ili kazi yake iende. Siku moja nikiwa nimetingwa ofisini, moja haipandi, mbili haipandi. Nataka nikufundishe nini maana ya moyo wa sadaka, na usije ukajidhania eti Mungu usipofanya wewe, Mungu ana watu wengi aisee. Yaani kuna mtu anakuwa tu anakaa tu, ninayo, sitoi. Mbona waliokuja kuniomba hawakunibembeleza, au tutoe kiasi kidogo tuone itakuwaje? Utakwama wewe, kazi haikwami. Kati ya kongamano nimefanya la pesa nyingi la Pentecost ni la mwaka huu, na lilifanikiwa na chenchi ikabaki. Sasa wewe utajiuliza, kuna watu ambao walisema hatutoi kwa sababu hawajatubembeleza. No, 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 no. Kazi ya Mungu haitegemei msaada wa mtu, inategemea mbingu kuprovide ule mpango na kazi inaenda. Vivyo hivyo tuna ujenzi wa arena ile. Project kubwa ya plani yetu ya arena. Kuna watu hawasikii muhimu. Nataka nikwambie arena inasimama. Upende usipende, arena inasimama. Yaani inasimama. Ndio nakuhakikishia, namjua huyu Mungu. Nikiwa ofisini, midomo kama mwanadamu imekauka. Sielewi nafanyaje. Pesa iliyokuwepo imeishia. Niliyochukua ya kwangu imefika mahali imekwama. Ni Jumamosi, Jumapili na ikabidi pale sijalipa, pale sijalipa, pale sijalipa. Nikaomba ombi moja tu nyumbani. Nikamwambia Roho Mtakatifu, najua hautaniacha niaibike. Hautaniacha niaibike. Ilikuwa Jumamosi usiku. Jumapili asubuhi nakuta kwenye simu yangu mtu kutoka nchi ya Canada, simjui, ila ni mfuasi wangu kwenye mitandao. Ananiambia nimeona mna kongamano, Mungu ameniambia nitume pesa milioni 16 zimeingia kwenye simu. Sio milioni 1 na laki sita, milioni 16 kutoka nchi ya Canada. Nikashangaa, nasema Mungu ameniambia nikutumie. Halafu nasema tuone kama watafanikiwa. Huo ni utoto. Yaani huo ni utoto. Mwenye hii kazi hii ninamwamini kwa viwango nilivyofikia leo. Hata akiniambia pasua bahari mimi napita. Hata akisema kanyaga hapa mimi nakanyaga. Akisema vuka hapa mimi navuka. Kwa maana ninajua ameimba mwimbaji mmoja nampenda, anasema si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisikia mtu wa imani, imani haianzi tu. Kuna mahali alivuka jana. Ile imani inazaa imani kubwa. Ile imani itazaa imani kubwa. Kama alipata, si ndicho ambacho kilimsaidia Daudi alipopiga wale dubu, alipopiga wale mbweha, alipomuona Goliath, anamwambia Sauli, sikia, oh, huyu Goliath huyu, ngoja nikupe mfano. Kuna siku nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu, alikuja dubu nikamchana, alikuja simba nikamchana, hata huyu ni kama wale wale. Mungu akitenda leo kunipatia chai, hiyo ni ngazi ya kuamini. Hata nipatia chai tu, hata kingine kikubwa atanipatia. Leo hii akinipatia gauni, ile ni ngazi kwa mwenye imani ya kwamba kama amenipatia gauni hatashindwa kunitapia kiwanja cha nyumba nijenge. Kama amenipatia kiwanja cha nyumba nimejenga, hatashindwa kuninunulia gari. Kama amenipa gari, hatashindwa kuniinulia kampuni. Kama amenipa kampuni, hatashindwa kunifanya niwe mtu wa ajabu. Haleluya, haleluya. Imani, Biblia inasema inatakiwa ikue kutoka imani kwenda imani. Nilimwamini kwa kidogo, sitamwamini kwa kidogo tena, namwamini kwa kikubwa. Nilimwamini 2,000, nitamwamini kwa 10,000. Nimemwamini kwa 10,000, nitamwamini kwa 100,000. Nimetoka kwa 100,000, namwamini kwa mamilioni. Nikitoka kwa mamilioni, namwamini kwa mabilioni. Hiyo ndo inaitwa imani kutoka imani kwenda imani. Hey, Mungu akuze ufahamu wako. Nasema Mungu akuze ufahamu wako. Kuna mahali mambo huwa hayaendi hapa. Na yasipoenda, nikiongea na viongozi wachache nakuta unajua hali sio nzuri, nakwambia okay, Mungu wangu namwamini. Ninamwamini. Niliogopa. Natuma mtoto kwenda kutoa fedha milioni 16. Nililipa na change ikabaki. Nililipa na change ikabaki. Namaliza kongamano sidaiwi shilingi. Namaliza kongamano sidaiwi chochote. Hata waliokuja jana Bishop tulisahau, nikalipa. Kwa sababu gani? Mahali ambapo Mungu ametangaza heshima, lazima heshima ishuke. Mahali ambapo Mungu ametangaza ukuu, lazima ukuu ushuke. Lazima heshima ya ukubwa ishuke. Ni viwango vya wewe kumjua huyo ni Mungu wa aina gani. Oh, Mungu wa madhabahu ya Shalomu sio Mungu wa kitoto. Nasema sio Mungu wa kitoto. Nasema sio anavaa pampasi. Ni Mungu anayejiheshimu, aliyekalia kiti cha enzi. Yeye ni king. Haleluya. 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 Kwa hiyo Mungu, usidhani ya kwamba unapotoa sadaka unatoa msaada, kwamba nisipotoa mimi watakwama, tuone watafanyaje. Kazi itaenda tu. Tena itaenda kwa viwango vikubwa mno. Namuelewa Mungu wangu. Nasema namuelewa Mungu wangu. Namfahamu Mungu wangu. Juzi nikawa nimekaa nyumbani, simu ikawa inaita. Mama Ngola anamfahamu huyu mtu. Ni mwanamke mmoja, ni wa Kongo, sio wa kanisa letu, lakini ni wa kanisa marafiki. Nikimalizaga kanisani kwetu kuhubiri, huwa wananiomba kanisani kwao. Amefanyika ni rafiki yangu. Yule mwanamke ananiambia, mama, tuko Mwanza tumekuja. Wengine wametoka Ubelgiji, wengine wametoka Marekani. Tuna huduma Mwanza. Tunaomba tukitoka huko tupitie Mbeya, kwa sababu tumesikia una tangazo la ujenzi. Hatutaki huo ujenzi uishe bila sisi kuweka chochote. Hatutaki huo ujenzi uishe bila sisi kuweka chochote. Kwa hiyo ibada wanamaliza leo. Kwa hiyo kuanzia kesho mpaka kesho kutwa tuna ugeni. Wataweka shilingi ngapi mimi sijui. Hili jengo hili limeisha, hili nakwambia. Limeisha. Hili limeisha, hili nakwambia. Hili limeisha, hili nakwambia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kasikia watu wanasema huyu mwanamke huyu hajielewi anachosema. Wanaume wa suruali. Mimi sikiliza, Mungu wangu hana jinsia. Ukisikia Biblia inasema Mungu ni baba, usidhani kwamba anavaa suruali. Mungu ni baba kwa sababu ya majukumu, lakini hana jinsia. Hana jinsia. Nakwambia hana jinsia. Usidhani Mungu ni baba na kifua na ndevu ziko hapa. Yeye ni wa tofauti. Atafanya kokote, atafanya popote, atatumia hata unyasi, atatumia hata kitu kisichodhaniwa, atatumia hata ubua, atatumia hata sisimizi. Kusudi lake litaenda tu. Kusudi lake litaenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapozungumza dhabihu, ni moyo wa shukrani unaoambatana na sadaka. Na sadaka. Hiyo zinaitwa dhabihu za kushukuru. Soma Zaburi 107 mstari wa 21 na mpaka 22. Zaburi ya 107 mstari wa 21 mpaka wa 22.
Yes. Biblia inasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake.
Na maajabu yake kwa wanadamu.
Na maajabu ya Bwana yalivyo kwa wanadamu. Kwa hiyo unaposema mtu amshukuru, anatoa sababu kwa nini wamshukuru Mungu. Anasema kwa maajabu yake jinsi yalivyo. Unaposema maajabu ni kazi zisizokuwa za kawaida, ni mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa wanadamu.
Hayo yanaitwa maajabu. Sasa kupitia hayo maajabu hawa watu waliofanyiwa na wamshukuru Mungu. Ehe. Angalia hapa kama umebonyeza.
Tolee dhabihu za kushukuru
Na wamtolee dhabihu za kushukuru
na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba.
Na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Hawa watu walioona maajabu, hawa watu walioona vitu visivyokuwa vya kawaida kwenye njia zao, hawa watu walioona kurehemiwa na Mungu kwa viwango vikubwa, anasema na wamtolee dhabihu za kushukuru zikiambatana na sifa. Kuimba ni sifa. Ndio maana nikasema hizi dhabihu lazima ziambatane na moyo. Kwa maana mtu ambaye anatakiwa kusifu kwanza ni mtu mwenye moyo safi, mwenye pumzi ya Mungu, mwenye neno la Mungu ndani. Sio Biblia nikisema kwamba kila mwenye pumzi na msifu Mungu, nasema dhani yoyote hata wakinga ni kula anaweza kumsifu Mungu. Pumzi ya Mungu inayosemwa anayestahili kusifu ni pumzi ambayo ni neno la Mungu. Mwenye neno la Mungu ndiye anayepaswa kumsifu Mungu na sifa zikamwendea Mungu. Maana atamsifu Mungu sawa sawa. Kwa hiyo anasema na watoe dhabihu za shukrani, lakini na wamwimbie kwa matendo makubwa. Kwa nini wamwimbie? Mioyo yao imefurika machozi ya kumshukuru Mungu kwa vile alivyofanya. Kwa hiyo hawa watu wanaposogea kwa Mungu lazima waambatanishe mioyo yao na dhabihu na sadaka za shukrani. Dhabihu za kushukuru ni kwa mtu yule ambaye anatambua nguvu za Mungu, kama nilivyosema, zilivyohusika katika jambo fulani, katika jambo fulani. Dhabihu za Mungu, moyo mwenye moyo wa kushukuru anatambua, ana appreciate kile ambacho Mungu amekitenda kwenye maisha yake. Anagundua hapa sikuweza kuvuka kwa akili zangu, hapa sikuweza kupita kwa uwezo wangu. Sikiliza wapendwa, kuna mambo ambayo yako kwenye uwezo wa akili yako. Hayo hata usiposhukuru utaisifu akili yako. Lakini kuna mambo yale ambayo akili inafika ukomo, ufahamu unafika ukomo, unafika mahali unasema Mungu asiponiokoa basi litakalokuwa na liwe. Ghafla unauona mkono wa Mungu ukikunyakua. Hawa watu, na kama upo unisikilize hili neno. Na kwenye mkutano huu, kanisa hili, kuna watu wengi wa hivyo. Kuna mahali unalala huelewi ugonjwa uliokupata usiku ghafla, na hauna msaada, hakuna wa kukuokoa. Unapokaa unanusa harufu ya mauti, unaiona harufu ya mauti. Sikiliza, kuna mwaka mmoja nilikuwa na mkutano Geita. Nimehubiri maeneo mengi, ila lango la Geita ni kati ya malango kiboko ya nguvu za giza na ushirikina. Waliopita pale wanaelewa. Lango la Geita si mchezo. Na ukaitwa kwenye huduma Geita ukaenda kichwa kichwa, kiukweli kabisa tutaimba limenye na lori. Nilipokuwa kwenye mkutano ule, kuna vitu walivifanya. Kitu cha kwanza, wale watu walituma nauli, ikaja kwangu kwamba tunakutumia nauli kwa ajili ya safari. Nilipopokea ile nauli, ghafla moyo ukaanza kuwa mzito, sitaki kwenda kwenye mkutano. Sitaki kwenda kwenye mkutano. Mwili unaniambia si utafute sababu yoyote. Baadaye nikasema no, mimi sio kutafuta sababu yoyote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu, nikaingia kwenye maombi. Nilimaliza kufunga. Mimi kawaida ya huduma sifungi nikienda, nafunga kabla sijakanyaga. Haleluya. Kuna watu wanafunga wakiwa pale, sikukatazi, lakini nakuongezea maarifa. Funga kabla hujakanyaga pale. Limiliki lile lango kabla halijakumiliki. Miliki ile ardhi kabla miguu yako haijakanyaga. Tangaza kabla mwili wako haujagusa pale. Utakapotokea hautokei kama mwanadamu, unatokea kama mkuu katika lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee tu kama nitafunga nikiwa pale. Kabla hujafunga watakuwa wamekumiliki. Unapokanyaga tu ile ardhi wanakunyakua. Kwa hiyo hata kufunga unakuta unashindwa. Lakini ukimiliki lile lango, Hata Roho wa Mungu akikwambia kule funga, tayari una nguvu iliyokupushi kutoka huku nyuma. Huwa napendaga mifano sana. Nadhani nikihubiri kwa mifano utanielewa. Tulio kale lini tunaelewa. Ukiona treni limebeba mzigo mbele linavutwa. Siku moja nilishangaa lile treni lilivuta kontena nyingi sijapata kuziona, lakini mbele kulikuwa na vichwa viwili vinavuta, halafu nyuma vichwa viwili vinasukuma. Nikagundua humu ndani sio mzigo wa kitoto, sio mzigo wa kitoto. Mbele vichwa viwili vinavuta, nyuma injini mbili zinasukuma. Manake kilichobebwa mule sio cha kawaida. Napendaga mfano huu katika ulimwengu wa roho. Watu ukibeba kitu kikubwa cha Mungu, lazima nguvu yako isiwe ya kitoto. Uwe na nguvu inayokupushi, uwe na nguvu inayokuvuta. Hakuna mtu atakayepigana na wewe. Ndio ile Yeremia anasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Kuna ahadi za kwenye Biblia humu, sio za walokole. Halo. Zimo ahadi humu, sio za walokole wazembe. Ahadi zilizomo humu, kuna walokole wataingia kaburini hawajazinusa kwa sababu ya uzembe. Oh, imeandikwa watashindana lakini hawatashinda, na mimi najua nitashinda. Ingia kwenye maombi ya kufunga vidonda vya tumbo, basi amuka usiku kuomba, nina kausingizi kazito, kwa hiyo najua neno la Mungu. Utapigwa kama ifuatavyo, utachakazwa mpaka kukusaidia hayupo. Usizani tutakuwa kichwa wala sio mkia. Ni za wenyewe hizi. Hizi ahadi ni za wenyewe. Wanaoona usiku kwao si kitu, wanaoona vyakula kwao si kitu. Tangu tulipoanza kula ubwabwa tumepata kitu gani? Tangu tulipokula January to December tumepata kitu gani? Tangu tulipokula Jumatatu mpaka Jumapili tumepata kitu gani? Tulipigwa kama walivyopigwa, lakini tulipoamua ya kwamba ndani ya wiki nitakula siku tatu tu, hizi zingine zote ninakaa magotini kutaka uso wa Bwana, ndipo unasikia mitaani, yule mwanamke yule, yule mwanaume yule sio bure, yule ana kitu kingine, sio wa saa hizi. Wakisoma kwenye vipimo vyao, vipimo vinakutema. Wakisoma kwenye eneo lao, eneo linakukataa. Bwana kupe uwezo wa nguvu ndani. Bwana kupe nguvu ndani zisizokuwa za kawaida. Haleluya. Haleluya. Jifunze neema ya Mungu ndani. Nilipotoka pale na kanyaga ile ardhi, Mungu ananiambia, ananipa ratiba ya namna nitakavyoendesha mkutano. Halafu nilipoomba huku nyumbani kabla sijafika pale, nimeomba huku nikakuta anga linaachia. Nikaondoka nikafika Geita. Kufika Geita watu wakatupokea. Mchungaji wa Geita anasema hivi, mtumishi, kipindi hicho ni muda mrefu kidogo, akaniambia mtumishi, tulikubaliana na wachungaji wengi kwamba watanipa vyombo, lakini ndani ya siku moja wamegoma kunipa vyombo. Nikasema kwa nini? Akasema sijajua, lakini ninaelewa kitu kimoja kwenye hili anga. Wakimsoma mtumishi katika ulimwengu wa roho na wakigundua ni hatari kwao, huwa wanamzuia asifike. Aha, nikajua ndio ile hali iliyokuwa inasema nisiende, nitafute nini sababu. Asante Mungu nimeshinda. Nikafika pale nikamwambia sasa tunafanyaje? Akasema sina vyombo vya kuhubiria mkutano. Ana spika mbili za Fidek na bezi moja. Na mkutano ni mkubwa. Asante Mungu, ule ukanda ule nina kibali sana. Mkutano ni mkubwa, nahubiria nini? Tukamwambia Mungu atafanya njia mahali pasipo na njia. Ahimidiwe Mungu. Kanisa nilokuwa nahubiri ni la EAGT. Aliinuka mchungaji wa Anglikana akasema nitatoa vyombo. Nakwambia Mungu anazo spare. Kwenye gari kule tunatembeaga na spare tire. Ni za muhimu kuliko chochote unachofikiria. Zikifika mahali zikipasuka hizo unazotembelea, unafunua bonnet unachukua spare tire, halafu unatembelea paka ukafike. Hakujua wala kwenye vikao hakuwashirikisha, akasema nitatoa vyombo, nitanyamazisha kwaya za mazoezi, nitanyamazisha vikundi vya kwaya, vyombo vije vitumike hapa. Nikasema uhimidiwe Bwana. Chombo kikaanza kutema.
Mkutano siku ya kwanza umeenda. Siku ya pili, ona lile anga lilivyo la ajabu. Ni anga la ajabu mno. Kuna vingi vilifanyika pale, nisije nikatoka nje ya somo. Lakini ninamaliza mkutano siku ya Jumapili. Pale nimeombea, kuna vitoto vilikuja, vitoto kimoja kilikuja kina miaka 7. Kanakuja kananiambia, mama, niombee mimi nimechoka kula nyama za watu. Nimechoka uchawi miaka 7. Nikasema naujua uchawi? Akasema najua. Nikamwambia nisimulia namna ambavyo wanafanyaga uchawi, anasimulia namna ambavyo wanapiga kazi za Mungu, anasimulia namna ambavyo wanaharibu watumishi. Akasema watumishi walio wengi kwenye hili anga ni washirika wetu, aidha wanajua au hawajui. Nikamwambia, nikamwombea yule mtoto. Lakini baadaye kabla sijamwombea, kuna ushuhuda nataka nasimulia nikupatie. Mchungaji mwenyeji aliniambia neno hili. Akaniambia, mtumishi, kabla sijaja anga la Geita nilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Hata kanisa langu likanituma nije Geita kufungua mkutano, kufungua kanisa. Anasema walikuja watu wengi sana, lakini katikati yao robo tatu walikuwa ni maagent wa kuzimu waliotumwa ili kuipima kazi na kuiharibu. Waliponizumu katika ulimwengu wa roho wakaniona mimi ni moto, wakatuma vifaa vimejaa kanisani, vinaimba kwaya, kumbe ni vifaa. Vizee vya kanisa, kumbe ni vifaa. Hii. Wanatoa, kumbe ni vifaa. Wanakaa vikao, wakasema tunampunguzeje nguvu, tunamuondoeje nguvu alizonazo. Wakaanza mtindo huu. Mchungaji alikuwa mke wake ana mimba ya miezi 5. Mimba miezi 5. Kazi pale. Kwa hiyo mchungaji akaletewa house girl wa kumsaidia. Alipokuwa anamsaidia wakamuondoa house girl kiuchawi. House girl akatibuka moyo, sitaki kukaa tena hapa. Nini nyumbani wananiita? Ah, nini? Sitaki, sitaki, sitaki. House girl kumbe wamemtibua nini? Kumbe wamemtibua nini? Akaondoka. Alipoondoka yule house girl, matokeo yake alipoondoka wakaja wenyewe sasa. Maana ni wengi ni viongozi sasa. Ukisikia robo tatu ya kanisa, maana yake wengi ni viongozi. Hutamkosa kwa mama, kwa baba utamkuta, kwa baba hayupo, kwa wazee wa kanisa, kwa mashemasi utawakuta. Wakaambia mtumishi, naona mke wako anahangaika, kwa hiyo tukuletee binti wa kazi awe anakusaidia kazi. Akasema sawa sawa, asante. Kwa hiyo tumemleta binti. Kumbe kale kabinti ni kagwiji. Wakakaleta. Kakakaa mle ndani. Kamekaa mle ndani. Mchungaji siku kwa siku anaona uweza unapungua. Nguvu za maombi zinapungua. Uwezo wa kufunga unapungua. Uwezo wa kusoma neno unapungua. Hakuelewa. Kumbe siku moja kalivyompolomosha ile mimba ya mama mchungaji, mimi ninakwenda ni mimba ina miaka 5, miaka 5, mimba ya miezi 5. Yaani tangu ilipoingia mimba ni miaka 5, haikui, haipungui, haitoki. Kadi ya kliniki anayo. Wamepima mpaka wamechoka. Wakamwambia usije, ukijisikia uchungu wewe ndio ujage. Mimba miezi. Alafu nafikiri utapenya na kusema Mungu hata tusioomba, Mungu tuombee. Piga miaka 5 wamesitopisha. Wamestopisha mtoto, hakuna kwenda mbele wala kurudi nyuma. Walichokifanya siku moja ndo binti huyu anakuja kufungua siri. Chongaji choka mbaya, anaminywa na kaliwa vibaya mno. Kale kabinti ndo kakaja akamwambia, baba leo nataka niongee na wewe. Akamwambia karibu. Ngoja tumalize kazi. Baba na shida kuongea na wewe. Amekuja yule baba anaongea. Anasema mtumishi, masikio yangu yaliwaka moto. Anasema kitu cha kwanza nasikia, akasema binti akamwambia pole sana baba, mahali ulipofika tumekumaliza. Na ninatoa hii siri kwa sababu hauna kitu cha kutufanya. Mimi nilikuja hapa kwa sababu nilikuja kwa mpango maalum. Na yule binti aliondoka tulimuondoa sisi. Ulikuja kama tishio sana kwenye anga letu. Kwa hiyo cabin, yani timu ikakaa. Ilipokaa timu ikatafuta watu wa kuwatuma. Kwa hiyo na mimi nikawa ni miongoni mwa kutumwa kukunyonya nguvu. Umeninyonya nguvu? Eh. Umeninyonyaje? Akasema kila ulichokuwa kula hapa kilikuwa kinatoka kuzimu. Ukiagiza nyama Hatuli nyama hizi, tunakula nyama ambazo zimetengenezwa special kwa ajili ya kupambana na wenye nguvu. Sasa kama we ni mroho wa nyama, ukituma juice, tutengeneze juice. Tunayotengeneza sio hii, tuna special juice. Wewe unaona unakunywa juice, kumbe unakunywa damu za watu. Nikifua nguo zako, kila nitakachofanya nachanganya na nguvu zilizoko kule. Kwa hiyo tumefika mahali tumekuweza. Na yule mtoto tumboni mwa mama yako, wa mke wako, ni sisi tumemkalisha. Hawezi kukua, sisi tumemkalisha. Kabinti hako, imagine kanakutana na kijana mzembe wa kiroho. Nimependa nikuoe. Hiyo ndoa sielewi itakuwaje huko ndani. Anakutana na mtu mmoja mzembe kiroho, hakuna jicho la ndani. Akamwambia, mlifanyaje? Anasema tulimtoa yule mtoto aliyeko tumboni mwako, mwa mke wako, tukamweka kwenye chungu cha mama fulani. Huyo mama fulani ni mzee wa kanisa ndani ya kanisa. Tukamfunga mle ndani kwenye chungu. Kwa hiyo humu aliyeko huyo ndani ni mdoli, sio mtoto. Mtoto halisi tulimfunga kule kwenye chungu. Halafu kitu kimoja ambacho nilishangaa, akasema mama mchungaji, unaona mtoto fulani? Jamani, kwa macho yangu mimi Nyisake nilimwona yule mtoto. Alikuwa na age ya kina Elvis. Mtoto amefanana na mchungaji usipime. Akamwambia yule mama, yule unamfahamu mtoto? Namfahamu. Si mtoto wa mwanamke mmoja mjane. Yule mama alikuwa ni mjane na akazaa mtoto nje, akati hana mume, akazaa mtoto. Yule binti anamwambia mama, baba mchungaji, yule ni mtoto wako. Akamwambia mlifanyaje? Mtoto wangu mimi sijawahi kuzini na yule mama. Akasema sisi ndio tunajua teki tulioitumia kwamba wewe uzae na yule mwanamke. Mlitumia mbinu gani? Akasema usiku wewe ulikuwa unahisi kuna mke wako, kumbe ulikuwa na yule mama. Mke wako tulikuwa tunamweka huko, alafu wewe tunamweka, tunakukabidhi yule. Nenda kapime, yule ni damu yako. Mchungaji akili ndio inazinduka. Kuangalia mtoto, copyright. Hajafananisha aliyozaa na mke, amefananisha yule. Amelinganisha, mimi nilimuona kwa macho yangu. Mchungaji anasema nilipoambiwa aliniambia vingi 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 vingi, na mimi alinisimulia vingi hapa nakukatisha. Akamwambia lakini baadaye tulipoweza kushinda ya kukumaliza kile kikao cha wakubwa tunakifanyia nyumbani kwako hapa. Akamwambia nyumbani kwangu? Akamwambia hata sasa uone muda wanaongea ni saa 9 za usiku. Anamwambia hata sasa hivi kikao kinaendelea hapo nje, kwani wewe uone? Anasema sioni. Akamwambia nikupe mawani. Nikupe miwani? Anasema nipe. Akaingia chumbani, akachukua miwani. Miwani ni unga. Ameleta kwenye mkono, akasema jipake. Mchungaji anasema kwa namna walivyonichakaza, mtumishi, nilikuwa tayari kupaka miwani, halafu niwafyeke na panga nyumba kwa nyumba, nikafie jela. Nikafie jela namna walivyonichakaza. Anasema akachukua miwani, ila nataka kupaka ule unga. Anasema alizabwa na mtu kofi kisogoni, aliona nyota. Kabla hajapaka ile miwani alizabwa kibao, aliona nyota kacha. Nikasimuliwa vitu vingi kwa yule mchungaji. Nikamsaidia vya kumsaidia. Wakasema na saa hizi mama fulani tunamla nyama. Ni mshirika mwenzao. Ana mimba ya miezi 9. Mimba inataka kumtoa roho. Anasema tunamla nyama. Tukaingia kuomba na yule mtoto, na yule binti. Tumeomba na yule binti, Mungu akamsaidia akajifungua mtoto. Lakini nilipokuwa namaliza ule mkutano, I say, ile naambia Mungu awabariki, nimeshaombea nimaliza, ile nashuka, nilirushiwa mshale. Ya. Nilirushiwa mshale usioonekana kwa macho, lakini rohoni ninauona. Ulikuja mshale cha, nikaona harufu ya damu mdomoni. Najaribu kutema damu nitaiona, sioni damu. Nikajua hapa nimepigwa. Nikashika namna hii. Siwezi kuhema. Nasema Yesu, sitafia Geita. Ndio lilikuwa neno langu, sitafia Geita.
Mungu niokoe. Nikashuka, naingia kwenye gari, gari lisitikisike namna hii. Naona roho inaenda. Lakini ukili wangu Yesu, sitafia Geita. Kipindi kile tunapita njia ya Morogoro. Usiku kucha nimelala, nimekaa mkono huko hivi. Niko kwenye gari, gari sitikisike, nilisafiri kwa mateso kupindukia. Nafika nyumbani hapa siku ya kwanza, mdomoni naona harufu ya damu, kana kwamba nikitema naiona damu, lakini nikitema sioni damu. Siwezi kwa lolote. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, namwambia Bwana, kama nilienda na wewe sifi, na huu mshale na uchomoa. Siku moja nikiwa nimelala, nikaambiwa nimekufungua. Nikakuta ule mshale haupo tena, ila kuna maumivu kama kuna kitu kilipita, kiasi kwamba hata nikigusa nje nayaona maumivu. Nikiwa nimepona, simu inaita. Simu inaita. Wameenda baadhi ya wachungaji, wameenda kwa mchungaji mwenyeji aliyenikaribisha. Wanasema tunataka kujua kama mtumishi amefika salama. Ni wachungaji wa Kipentekosti. Wa Pentekosti. Nakwambia mpendwa, shetani haogopi kusali. Na si kwa sababu umeingia hapa eti hiyo ni tiketi. Lazima upambane na Mungu. Lazima utafute uso wa Mungu. Na kuna watu wamejiingiza kwa siri. Hata kitabu cha Yuda kinasema wako waliojiingiza kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu. Nakwambia uliyeingia kwa siri hapa utapigwa kama ifuatavyo. Hakuna utakachokifanikisha, hakuna utakachokifaulu, utapigwa. Mbaya zaidi, umeingia kwenye kambi ya maadui. Hii kambi haisazi, hii kambi hainyamazi, hii kambi haitulii, hii kambi haitulii, hii kambi haikai ikatulia. Utapigwa mpaka kitaeleweka. Hey. Wanaenda kwa mchungaji, tupigie simu. Mchungaji anamwambia ameniambia amefika salama. Sikukiri hata kwa mchungaji mwenyeji kwamba nini kimenipiga. Sikukiri wala kumwambia mchungaji mwenyeji nini kimenipiga. Baadaye namwambia mchungaji, wako hapa mchungaji, wanataka waongee na wewe mtumishi. Nikamwambia wape simu. Tayari Mungu amenifungua. Tayari pale Mungu amenifungua. Nikamwambia wape simu. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Nikamwambia amen. Roho wa Mungu akaniambia hao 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 ndo magwiji hao. Ndio waliotumwa hao. Walizani utafia njiani, walizani utafia Morogoro. Hii ngoma haifi kwa nguvu za kichawi. Nasema hii ngoma haifi kwa nguvu ya kulogwa. Sisi ni wale ambao tunaitwa unlockable. Sisi hatujawahi kulogwa na hatutalogwa, kwa sababu aliyeko upande wangu ninamwelewa.
Amen.
Kufika. Umefika salama. Ongea na mchungaji fulani. Baadaye nikasema Roho Mungu ananiambia kohoa ili wajue. Maana kile kichomi nilikuwa hata siwezi kukohoa. Nikasema kuwadhihirishia kwamba mlichofanya kimefeli, kwamba mipango yenu imefeli, ya kwamba njia zenu zimefeli. Ndio mchungaji wako huyo. Na unaenda na kujieleza, mtumishi, kinaanziaga hapa, kinatokea hapa, kinapoingilia usiku kinaingilia hapa. Anaambia pole pole, anaenda kukaza uzi. Mungu akupe macho ya rohoni. Nasema Mungu akupe macho ya rohoni. Na ukiingia hapa Mungu akupe uwezo wa kupigana. Ukiingia hapa Mungu akupe nguvu za kupambana. Haijalishi watakujia wengi. Mungu anaelewa vita, ziko vita za aina mbalimbali. Kuna vita ya adui moja, lakini kuna vita za adui wengi. Anasema hivi, hata jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa, maana Bwana yuko pamoja.
Yes.
Sasa ninachotaka kusema, kwenye mapambano kama yale ambayo wengi wamefia, wewe ukatoka salama. Wewe ukatoka salama. Pale ndipo zinatakiwa dhabihu za kushukuru.
Amen.
Pale ndipo inaposimama dhabihu ya kushukuru, ya kwamba sio akili, sio ufahamu, sio uwezo, ni mkono wako Bwana.
Amen.
Ukisoma Zaburi ya 124, hebu tusome tu hapa, naipenda sana hiyo Zaburi 124, anzia mstari wa kwanza. Ona mwamba huyu aliyesema dhabihu za kushukuru mara kadhaa alipita wapi? Usidhani wewe ndio wa kwanza kupita hapo. Wako watu tunaowaamini kwenye Biblia walipita pale. Zaburi 124, soma hapo.
Biblia inasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
Yes. Kama si Bwana. Yaani hii lugha hii ni lugha ambayo ya mtu alichoka akafika mwisho. Mungu siponiokoa basi nakufa. Mungu siponiokoa sina namna ya kujitoa. Elimu yangu imekwama, ufahamu wangu umekwama, pesa imekwama, ujuzi umekwama. Ndio Daudi anasema.
Israeli na aseme sasa.
Israeli na aseme sasa.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
Ndio.
Wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
Meza hai.
Hasira yao ilipowaka juu yetu.
Juu yetu.
Papo hapo maji yangalitugarikisha.
Yangalitugarikisha.
Mto ungalipita juu ya roho zetu.
Ungalipita juu ya roho zetu.
Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu. Maji yafurikayo.
Ndio.
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Yes.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji.
Oh yeah.
Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
Hapa ndipo zinaposimama dhabihu za kushukuru. Hapa ndipo zinasimama. Unamwona mwimbaji wa hii Daudi, kwanza ana moyo wa kushukuru. Halafu pili anaambatanisha na sadaka ya kwamba Mungu, moyo wangu hautoshi kusema niseme asante, asante, lazima nitafute sadaka ya kumwambia Mungu asante. Halafu Zaburi ya 50 mstari wa 23, soma hapo. Zaburi ya 50 mstari wa 23. 23. Zaburi 50. Ninakufundisha ili usikitoka hapo usiwe kama mzembe. Najua Mungu atakutoa hapo ulipo. Najua Mungu atakutoa. Lakini ukitoka hapo jifunze hili somo. Zaburi 50:23, twende.
Atoae dhabihu za kushukuru
Atoae dhabihu za kushukuru Ndiye anayenitukuza.
ndiye anayenitukuza. Naye autegemezaye mwenendo wake
Naye autengenezaye mwenendo wake
nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
Nitamuonyesha wokovu. Lakini neno langu ni pale, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Hebu tuseme pamoja, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo wale wanaosema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu bila dhabihu, katika ulimwengu wa roho bado hujamtukuza. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Manake ambatanisha shukrani yako hiyo na dhabihu. Ina maana ya kwamba Mungu ninakutukuza, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo ukienda mdomo tu, mbingu hazikusomi vizuri. Ukienda tu na maneno asante Mungu umeniokoa na ile ajali, amen, mbingu zinakusoma chenga chenga. Mbingu zinasoma kama dishi limeyumba, zinaona watu kama miti, hazikusomi vizuri. Sasa ukitaka mbingu zikusome vizuri, shukuru kwa moyo, ambatanisha na dhabihu. Atoae dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza. Sema amen. Dhabihu za kushukuru ni lugha ya wanyenyekevu. Grupu la watu wanaitwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Wanyenyekevu ni lugha yao, ni lugha yao, ni lugha yao. Wale wenye moyo wa kutoa dhabihu ya shukurani ni lugha ya wanyenyekevu. Hii lugha hautaipata kwa wenye kiburi. Nyuma ya kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kwa mtu mwenye kiburi hautaipata sadaka hii ya moyo wa shukrani. Dhabihu ya kushukuru hautaipata ndani, kwa maana ana kiburi. Kiburi maana yake nini? Kutegemea. Unajua mimi ninajiweza, ndio maana nilifanya hivi, ninaweza pale, ni nguvu yangu. Ile inaitwa jeuri. Ni uwezo wangu, inaitwa jeuri. Huyo mtu haoni sababu ya kutoa dhabihu. Lakini kwa wanyenyekevu, hata kama hana pesa, ataenda hata kuchota tu maji ayalete madhabahuni. Nilimwona mwanamke mmoja, nilimpenda, alikuwa binti, Mungu amemuokoa kwenye hatari ilikuwa mbaya sana, lakini hana fedha. Akasema hizi nguo hata nikipeleka kanisani ni nguo ambazo hazitaweza kupiga mnada, ni chovu. Alichota maji Alileta kanisani maji tu. Yaani hana cha kufanya, haelewi atoe nini, haelewi afanye nini. Alichota maji ya bombani akayaambia Mungu, sina cha kukupa, maji haya na yaleta madhabahuni. Wakipigia deki sawa, wakifulia nguo za kanisani sawa, wakioga watumishi sawa, lakini sina cha kukulipa. Niliuheshimu ule moyo. Niliuheshimu ule moyo. Moyo wa dhabihu ya kushukuru ni lugha ya wanyenyekevu. Soma kitabu cha Luka 17 mstari wa 17 mpaka 19. Luka mtakatifu sura ya 17 mstari wa 17 mpaka 19.
Yes. Biblia inasema Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
ndio.
Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Huyu mtu walienda wakoma. Kipindi kile ukoma ulikuwa ni ugonjwa tishio sana, ugonjwa unaokutenga na ndugu zako, ugonjwa ambao hufai kukaa kwenye jamii, wakawatenga. Sasa waliposikia habari za Yesu wakajichanganya, Waisraeli na wasio Waisraeli, wakaenda kwa Yesu, tunaomba ututakase. Yesu akawatakasa. Alipowatakasa ukoma, wale 9 wakatokomea, hawakurudi tena. Huyu mmoja akarudi tena, anasema alikuwa ni mgeni. Maana ya mgeni, hakuwa Myahudi, hakuwa wa taifa la Israeli. Akarudi kwa Yesu kwamba Bwana, unakumbuka tulikuja hapa, mimi nimetakasika, nimekuja kushukuru, nimekuja kusema asante. Yesu kilimshangaza hiki kitu, akasema si walitakaswa wote 10? Wengine wameenda wapi? Ndivyo Mungu anavyoshangaa kwako. Yaani hilo ndio shangao. Hebu nisomee pale ule mstari. Si walitakaswa wote kenda? Ona Mungu anavyokushangaa.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Swali hilo.
Wale kenda wa wapi?
Wako wapi? Mbona walitakaswa wote 10? Niliwaponya wote 10? Niliwahurumia magonjwa wote 10? Niliwahurumia madeni wote 10? Wale wengine wameenda wapi? Isipokuwa mgeni huyu tu. Yesu anasema hivi pale chini, enenda zako, imani yako imekuokoa. Nini tafsiri ya hili neno? Moyo wa kushukuru unaambatana na moyo wa imani. Unaambatana na moyo wa imani. Usipokuwa na imani ya Mungu, hautamheshimu Mungu kumshukuru. Hicho ni kipimo cha kusema hauna imani na Mungu. Na ndio maana ulipoomba Mungu akakuhurumia, au kwa maombi ya watu wengine Mungu akakuhurumia akakuponya. Kwa sababu kuna vitu vingi mimi nakwambia. Kuna watu wanajitoa dhabihu. Kuna watu wanajitoa dhabihu kwa ajili yako. Mimi ni mchungaji hapa naelewa. Mimi ni mchungaji hapa naelewa. Kuna muda unakuwepo hapa, lakini unashangaa watu wanapojitoa dhabihu. Kuna wengine unakuta kila saa 9 yuko hapa, kila saa 10 yuko hapa, na ni mshirika tu wa kawaida, hana cheo chochote kanisani, lakini kila saa 10 unakuta na unguruma, Bwana kutana na watu wako, Bwana kutana na watu wako. Kwa maombi yale wewe unajikuta vitu vinaachia. Kwa maombi yale unakuta vitu vinaondoka. Watu wamebebeshwa mzigo, si mzee wa kanisa, sio mchungaji, lakini kila saa 10 usiku yuko hapa. Kila saa 7 usiku yuko hapa. Ameweka nadhiri kwa Mungu kuhakikisha wewe unapona. Sasa umepona basi, si urudi mwambie Bwana asante. Hata hilo nalo linakushinda. Hata hilo nalo unakwama. Nilikuwa jana niliamka vibaya kweli, lakini nashukuru Mungu kulipokucha nikajikuta mzima. Unajua ni nani aliyesimama kwa ajili yako? Unajua ni nani aliyejisacrifice kwa ajili yako? Unajua ni nani aliyejidhabihu kwa ajili yako? Sikiliza niwaambie wana wa Mungu, jifunze kurudi kwa Mungu kushukuru. Jifunze kurudi kwa Mungu kumwambia asante. Moyo wa imani haupo. Ndio maana unaona ni sawa tu. Umepona, ni sawa tu. Haujui ni nani. Lakini Yesu anasema Imani yako ndio iliyokurudisha hapa. Kwa maana kama kupona, si alipona anavyoenda kule? Si anavyoenda kule, si alipona? Kilichomrudisha kwa Yesu ni moyo wa imani. Huna sababu ya mtu kukunyoshea kidole, huna imani. Jipime mwenyewe. Mangapi umetendewa ukarudi kushukuru kwa Mungu? Mangapi umefanyiwa ukarudi kushukuru kwa Mungu? Kumwambia Mungu asante umenitendea hata hili. Mangapi umerudi? Ila Mungu anaujua moyo wangu. Mungu anataka dhabihu za shukrani. Zinaonyesha kumtukuza. Zinaonyesha moyo wako wa shukrani na moyo wa kumwamini Mungu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Faida za dhabihu ya shukrani. Kuja niende haraka, Mungu anisaidie nimalize hili. Faida za dhabihu hii ya kushukuru. Inaongeza kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Usidhani mtu anayekuja kushukuru anabaki alivyo. Kuna kibali kinaongezeka. Walawi sura 22 mstari wa 29. Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 22 mstari wa 29.
Yes. Biblia inasema, tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa.
Ndio. Tena mtakapomchinjia Mungu dhabihu ya shukurani, dhabihu ya kushukuru, mtafanya nini? Usifunge haraka Biblia.
Sema shukrani, mtamchinjia ili mpate kukubaliwa.
Ili, maana ya ili, maana yake mnapotoa ile, kusudi la kutoa sadaka ya shukurani ni ili upate kukubaliwa. Anaposema upate kukubaliwa, maana yake Mungu anaachilia kibali kwa yale mengine yaliyoko mbele yako. Anaachilia kibali kwa yale mengine yaliyoko juu yako usiyoyaona. Anasema mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya kushukuru, mtafanya ili mpate kukubaliwa. Unataka kibali kwenye kazi, jifunze kutoa dhabihu ya shukurani. Unataka kibali kwenye ndoa, jifunze kutoa dhabihu ya kukushukuru. Usizani kupendana na mume wako ni jambo la kawaida. Dunia imefeli, wakuu wamefeli, wachungaji wamefeli, maaskofu wamefeli kupendana na waume zao, kupendana na wake zao. Wewe ukapendana na mke na mume wako na mke wako, wewe ni nani? Jifunze dhabihu ya kushukuru, inaachilia kibali. Haleluya. Inaachilia kibali. Unataka kibali kazini, jifunze dhabihu ya moyo wa shukrani. Sasa hiyo ni shida kwa mtu usiyekuwa na moyo wa sadaka. Unaona kama anakutwika mzigo, unaona kama anakubebesha mzigo, kwa sababu hauna moyo wa sadaka. Lakini kwa wenye moyo wa sadaka wanaelewa ninachokisema. Kwa wenye moyo wasiozuiliwa wanaelewa ninachotaka kusema. Kuna vibali haviombwi. Unasikia mtumishi, niombee kibali. Mungu alimwambia Kaini, ukifanya vema hautapata. Mbona kama mlijui neno? Mungu alimwambia Kaini alipomchukia Habili, ukifanya vema hautapata kibali. Kibali hakiji kwa kuombewa. Nakwambia ukweli, mwana wa Mungu. Njoo nikuombee kibali. Njoo nikuombee. No, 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 no. Mimi ni mchungaji na mimi ni mtumishi wako, lazima nikwambie ukweli. Lazima nikwambie ukweli. Kama kuna asilimia za mkono unaokuwekea kupotea kibali ni asilimia 15 tu. Asilimia 85 kibali kinakuja kwa wewe kutenda vema. Sema amen. Kama mtu akakuombea na kuombea kibali na kutamkia kibali kikaja, ni asilimia 15 tu. Lakini asilimia 85 kibali kinakuja kwa wewe kufanya vema, kwa wewe kutimiza majukumu yako, kwa wewe kutenda vema, kwa wewe kusimama vema na Mungu, kibali kinakuja. Kwa hiyo usiseme mtumishi niombee kibali, niombee kibali. Jifunze kutenda mema, kibali kitakuja kwako. Jifunze kumshukuru Mungu kwa dhabihu, kibali kitakuja kwako. Hautakitafuta, kibali kitakutafuta, maana kimefungwa kwenye mambo fulani. Tumeelewana watumishi? Mimi nakataliwa kila mahali. Kabla hujakataliwa, angalia maisha yako. Angalia mwendo wako. Angalia namna unavyoishi. Biblia iko wazi sana. Ili mpate kukubaliwa.
Maana yake usipotoa hii sadaka hakuna kukubaliwa. Utakataliwa mjini, utakataliwa masokoni, utakataliwa kila eneo, watu watakuchukia. Kwa sababu gani? Sio wewe, ile sadaka ya dhabihu maana yake inakuweka nembo, inakuweka chapa. Kila unapopita wanasema huyu amekubaliwa. Umekubaliwa Uyole, hata ukienda Tukuyu unakubaliwa, ukienda Kenya unakubaliwa, ukienda kwa mataifa wanakukubali. Kwa nini? Nembo imewekwa. Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akujalie katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Tunaombaga kibali, lakini leo jifunze upande mwingine. Atoae, mkitoa dhabihu za kushukuru, mnapochinja ile sadaka ya kushukuru, mnatafuta kibali mbele za Mungu. Na Mungu akiweka kibali kwa wanadamu watakiona. Wanadamu watakiona. Karudie tena kitabu cha Habili, anasema kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema je hutapata kibali? Unataka sadaka ikubaliwe, je umetenda vema? Unataka sadaka ifike mbinguni, umetenda mema? Unataka Mungu akupatanishe na adui zako, umetenda mema? Unataka fedha zikujie, umetenda mema? Kitu cha rohoni ni sheria na kanuni. Ukifuata kanuni hizi, maisha yako yatasogea mbele. Haleluya, haleluya. Acha tabia ya kwenda kila mtumishi kuombea kibali. Umesikia amekuja Kenya, unakinga kichwa, niombe kibali. Amekuja wa South Africa, utapata kipala tupu mwanangu. Kipala. Utakuja upala. Na utapata maroho mengine ambayo huyajui. Tenda mema uone kibali kama hakitakuja. Tenda mema uone kama kibali hakitakuja. Jifunze, Mungu amekutendea hata kidogo, nenda kashukuru. Uone kama hautapata kibali tena mbele. Uone kama mbele Mungu hatakufungulia tena kibali. Biblia inasema msichoke kutenda mema. Mimi nimefanya juzi na jana. Tenda. Ili mradi tu uko duniani, tenda. Ili mradi tu uko chini ya jua, tenda. Ili mradi unahitaji kibali kwa Mungu, tenda. Uone kama Mungu hatakupatia kibali. Sema amen. Sema amen. Dhabihu ya kushukuru inabeba ongezeko na kuzidishwa. Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Yeremia 30:19. Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 19.
Yes. Biblia inasema tena kwao itasikiwa shukrani,
Itasikiwa shukrani
na sauti ya wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge.
Tena kwao itasikiwa shukrani. Shukrani ni sadaka ya shukrani aliyokuwa anaisemea hapa, na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, nitawazidisha. Kuna tofauti kuzidishwa na kuongezwa. Kuna tofauti kuzidishwa na kuongezwa. Narudia tena, kuna tofauti kuzidishwa na kuongezwa. Moja ongeza moja ni ngapi? Mbili ongeza mbili ni ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni kuongeza, umeongeza, lakini kuzidishwa ni tofauti. Haleluya. Haleluya. Mungu akusaidia uzidishiwe. Kuzidisha ni zaidi. Haleluya. Haleluya. Na kuombea Mungu akuzidishe. Mungu akuzidishe. Anasema kukisikiwa sauti ya shukrani kwako, Mungu anasema nitawazidisha. Nitawazidisha. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mtu wa Mungu. Tano, tano, tano ongeza tano ni ngapi? Tano ongeza tano ni ngapi? Tano mara tano ni ngapi? Huko ndo kuzidishwa. Usitake Mungu akuongeze, omba Mungu akuzidishe. Tenda matendo yatakayokufanya Mungu akuzidishe. Unaposema kuzidisha, kuongeza, tano mara tano jumlisha tano, 10. Lakini ukienda kwenye kuzidisha, tano mara tano, 25. Manake hatua zako hazitakuwa chache. Wenzako wanapotembea hatua mbili, wewe umeenda 4 mbele. Wanapoenda 4, wewe umeenda 16 mbele. Watatukimbiza, hawatatushika. Yaani watatukimbiza, hawatatushika. Hii ni kanuni ya watu wanaotaka kwenda mbali, wanaotaka kwenda masafa, wanaotaka kwenda hatua mbali. Watakukimbiza, hawatakushika. Wao wanapokimbia 4 jumlisha 4 ni 8. Mimi nakwenda 4 mara 4 Nitawazidisha. Hajasema nitawaongeza. Nitawazidisha. Jifunze kanuni ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda hapa anasema nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Jamani, hivi Mungu akikuzidisha utakuwa mchache wewe? Mungu akikuzidisha utakuwa mchache wewe? Sio kukuongeza. Mungu akikuzidisha, hii ni kauli nyingine tu hii. Mungu akikuzidisha wewe sio wa hapa. Mlokole huyu anaongezewa, huyu anazidishiwa. Hawatafanana, hawatalingana. Huyu anaongezewa, huyu anazidishiwa, hawatafanana. 25 ongeza 25, 50. 25 ongeza 25, 50. 25 mara 25 mia ngapi? Narudia tena hiyo hesabu. 25 ongeza 25 ni ngapi? 50. 25 mara 25 ni ngapi? Tutafanana? Tunalingana? Anasema hawatakuwa wachache. Manake mtu mwenye moyo wa dhabihu ya kushukuru, ametendewa hiki anashukuru, amefanyiwa hiki anashukuru. Mungu anaondoa pale katikati, badala ya jumulisha anaweka zidisha. Anachofanya namba ni zile zile. Biashara ni ile ile, namba ni ile ile, mifugo ni ile ile. Ndio nasikia haiwezekani we. Yaani wote tunauza nyanya. Kilichokaa katikati wewe ni jumulisha, huyu ni biashara ile ile, mifugo ile ile, Uyole hii hii. Ndio maana mimi nakwambiaga Mungu akikuinulia Uyole, wewe kaa Uyole. Usiseme nitakimbilia Dar es Salaam nikabarikiwe. Kinachotakiwa ni namba. Hii hapa ni kujumulisha au nizidisha. Ng'ang'ana utoe jumulisha, weka zidisha. Hapa hapa Uyole utastawi. Hapo hapo mtaa wa Mwanyanja utastawi. Hapo hapo Nyigamba utastawi. Kwa 500 yako ile ile utajenga nyumba. Kwa 5,000 yako ile ile utasomesha watoto. Kwa pesa yako ile ile utanawili. Sio issue ya nini unapata, ni nani amekaa katikati ya ile namba. Haleluya. Nikamsikia mtu mmoja anayebwabwaja, anayehangaika. Msiwasikilize wachungaji wengine. Anasema hivi, msiwasikilize wachungaji wengine. Wanajifanya wanaomba asubuhi, kumbe wamerekodi maombi. Eti sisi hapa tunarekodigi maombi.
Sawa.
Tunarekodi maombi alafu tunamwambia Dani play.
Hey. Warekodi na wao.
Shetani oh! Eti tunamwambia akina Teule play. Tunarekodi. Leo sauti ya Mama Tina, kesho ya Mama Noeli, badilishaga sauti. Tufanye hivyo kwa sababu gani? Kwa msingi upi? Sisi tutaomba. Awe mmoja wanangu, shika maiki. Muwe wawili, kamata maiki. Muwe watano, kamata maiki. Muwe 20, kamata maiki. Tutaomba, haturekodi kwa sababu tunataka Mungu atuzidishe. Bwana atuzidishe. Bwana atuzidishe. Tunapokuja kwenye shukurani asubuhi, tunamwambia Bwana uhimidiwe. Oh, umetusaidia. Asante, umetulinda. Tunatoa na sadaka ya shukurani. Tunataka kuzidishwa. Anasema hawatakuwa wachache. Lakini lingine anasema hawatakuwa nini? Nitawatukuza. Nitawatukuza. Usicheze mchezo Mungu akikutukuza. Akikutukuza hakuna atakaye kushusha. Anasema wala hawatakuwa wanyonge. Ninakuombea Mungu akuondolee unyonge katika jina la Yesu. Bwana akuondolee unyonge. Na hata unaposema kuanzia leo, usiseme sisi wanyonge. Wewe sio mnyonge, na uondoa unyonge katika jina la Yesu. Ninafuta hii roho ya unyonge katika jina la Yesu. Kwa wenye nguvu ukawe na nguvu, kwa wenye maarifa ukawe na maarifa, kwa wenye uwezo ukawe na uwezo. Ondoa hilo neno la kusema sisi wanyonge, usituchanganye. Nendaga peke yako. Sisi wanyonge. Mimi nakataa unyonge. Biblia haijaniamuru niwe mnyonge. Anasema wala hawatakuwa wanyonge. Kazi ya wanyonge wanangojea kunyongwa.
Sasa mnyonge mnyongeni. Mimi nakataa kunyongwa katika jina la Yesu. Maisha hayataninyonga, chochote hakitaninyonga. Ninachukua moyo wa shukurani na dhabihu ya shukurani yatakuwa ndo maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Okay. Ya tatu. Soma Torati 28 mstari wa 45 mpaka 48 na kwenda kumaliza. Torati 28 mstari wa 45, anzia pale.
Amen. Biblia inasema, na laana hizi zote zitakujilia juu yako.
ndio, Na laana hizi zote zitakujilia juu yako.
Zitakuandama na kukupata.
Zitakuandama na kukupata.
Hata uangamizwe.
Hata utakapoangamizwa.
Kwa kuwa hukusikiza sauti ya Bwana.
Kwa kuwa hukuisikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Kuishika maagizo yake.
Kushika maagizo
na amri zake alizokuagiza.
Na amri zake alizokuagiza.
Nazo zitakuwa juu yako kwa ishara.
Nazo zitakuwa juu yako Kwa ishara.
kwa ishara. Na ajabu. Na juu ya uzao wako milele.
Na juu ya uzao wako milele.
Kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
Rudia hapo mwisho, mstari wa mwisho. Kwa nini laana zikufuate? Kwa nini uharibifu ukufuate? Kwa nini magonjwa yasiishe kwako? Kwa nini uharibifu? Anatoa hapo jibu. Kwa nini? Twende.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu.
Kwa kuwa ulikataa kumtumikia Bwana
kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru.
Kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru.
Kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
Kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote alivyokupatia. Hiyo ndio sababu ya laana hazitatoka kwako. Hiyo ndio sababu ya laana kutoka kwako. Unasema sasa Mungu nimshukuru katika lipi? Mshukuru hata kwa ndoa aliyokupa. Hivi unajua kuna wengine hawana ndoa. Hivi unangoja mpaka gari kubwa ndio uanze kusema Mungu asante. Mshukuru Mungu hata kwa lile jembe ulilonalo. Wengine hawana jembe, wanaazima jembe. Na wakienda kuazima jembe wanalimwa vijembe. Wewe unalo, hakuna naye kulima kijembe. Unasema nimshukuru kwa lipi? Mshukuru hata kwa hilo jembe. Mshukuru hata kwa kuku iliyototoa vitoto vitatu. Mwambie Yesu asante. Na mimi nafungua mifugo. Wakisema nyumba zenye mifugo, kwani kwenye sensa tunahesabugi nini? Si tunahesabu mpaka kuku. Sensa ikipita wanahesabu na kuku wangapi? Kumbe na taifa linaelewa kuku. Una kuku watano, mwambie Yesu asante. Kuna nyumba wakienda kuhesabu sensa, waseme una kuku, wanasema hatuna, wanaweka dash, hakuna kuku. Lakini kwangu kuna kuku 6. Asante Mungu umefanya. Ukitenda hayo utaona namna ambavyo baraka na neema zitaambatana na wewe. Haleluya. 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 Jifunze kushukuru. Ukishukuru kwa madogo, kazi ya Mungu hautabaki pale, anakupeleka viwango kwa makubwa. Jifunze. Usipojua kujifunza kutoka huku chini kutoa dhabihu za shukurani, hata ukiwa tajiri mkubwa utashindwa, kwa maana vile ni vitu vya kiroho vinataka msingi wa ndani. Kwa hiyo jifunze kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku moja nililia sana mbele za Mungu. Sana. Naona Mungu amenitengeneza moyo wa shukrani kutoka huko kulingana na mapito niliyopita. Wangapi tumelalia magodoro yale ya sufu zamani? Yale magodoro yale. Si unayaelewa yale magodoro? Ni zuri likiwa wiki moja. Mama, likifika mwezi linavimba upande huu. Unalitawanya linakuja mlima huu. Sasa nikawa na lile godoro. Halafu sasa tumelalia limeishi. Kwa hiyo limekuwa kama yani kama mawe, yani kama mawe yanaminya, yani bora utoe ulale bila. Siku moja nikawa natembea mahali, nikakuta mtu ametandika magodoro mawili, ameyaanika. Niliangalia magodoro, nikasema jamani, hivi kuna siku na mimi nitatandika shuka linyoke? Hivi kuna yani wewe hujui cha kushukuru kwa sababu umevikuta, umezaliwa katoto unaona mashuka yananyoka, unaona magodoro hili limetumbukia kidogo, anabadilisha alete lingine. Tuulize tuliopita pale. Nikasema, nikasimama, nikasema Mungu, hivi kuna siku mimi nitatandika Godoro linyoke, yani shuka linyoke, utakapolitumbukiza kule linyoke bila milima, maana hili la sufu Mawenzi, Kibo, Kilimanjaro zinatokeza humo ndani. Nililia kwa machozi. Kwa hiyo mpaka leo nikiingia chumbani kwangu, nikiona shuka limetandikwa, namwambia Yesu uhimidiwe, Yesu utukuzwe. Kwa maana kuna mahali nilipita hapa nilishindwa hata kununua hilo. Ninapoona hili godoro nauona wema wa Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Siku fulani nikipita kwenye mambo magumu, nilikuwaga sijui kubaki na change nyumbani. Kila siku lazima uongeze deni. Mafuta ya taa hamna, unaenda kukopa. Alikuwa nani yule sikuzani, Elia namkumbuka. Yule mtu Mungu amtunze jamani, sijui kama yuko hai. Alinifadhili mimi. Unaenda anakwambia umesimama kwenye kibanda, wanakuja wenye hela, hutaki wasikie habari yako. Unawapisha. Wanapita wananunua, akitokea mwingine, samani shukrani. Unangojea wakati uko peke yako. Kwa maana akianza kusema nakudai na siku ile, ninakudai, unajua madeni yako, itakuwa ni fedhea. Kwa hiyo ninapojieleza niwe peke yangu na sikuzani. Lakini ashukuriwe Mungu aliniandalia yule mtu alikuwa ni wangu kipindi kile. Nikilikuwa nikitokea ananiambia, aha, unataka mafuta ya taa, basi nitaongeza pale pale chini. Alikuwa ni muhehe mmoja ka sauti kake kadogo, haya mama, nitaongeza basi pale pale chini. Namwambia Mungu asante. Nawaambiaga jamani, mkiona nakula niacheni nile mwenzenu. Yaani niacheni nile, ila ahimidiwe Mungu na yenyewe mifungo imekuwa mingi nashindwa kula. Lakini atukuzwe Bwana. Sio kwamba nashindwa kula kwa sababu sina, ila nashindwa kula kwa sababu ya majukumu niliyo nayo. Lakini ni nini ninachotaka kusema? Siku moja nimepata hela, nimefanya budget. Budget yenyewe ni ya ngapi uyole hii? Nimenunua mafungu mawili, niko mimi na Elia. Kagidio nikananyonya mafungu mawili, nyanya hivyo, imebaki 100, ilibaki 100, 200. Sikulala. Na amka nenda nafungua kitenge. Na mimi leo nyumba yangu imebaki na change 200. Hata watu wakisema wenye 200 wanyosha mikono na mimi nimo. Nililia usiku kucha. Kila alichofanya kwangu sitakisahau. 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 Kwa sababu ninajua thamani ya 200. Ukiwa unavyo hautajua thamani ya kuishiwa. Ndio maana Paulo anasema nimejifunza kudhiriwa, nimejifunza kuheshimiwa, nimejifunza kulala njaa, nimejifunza kushiba, nimejifunza kutembea uchi. Anasema katika yote Mungu alinifundisha ili niwe na sababu ya kuwafunza wengine. Jifunze kushukuru. Jifunze kushukuru. Usione hicho ni kidogo. Kuna watu wengine hawana. Jifunze kushukuru. Mungu aweke moyo wa kushukuru kutoka ndani. Ile kuona una watoto unawatuma kuchota maji wanatii, jifunze kushukuru. Kuna watu wakiambiwa watoto wao wanawajibu kama vibaka, wanabaki wanalia, wanatamani kusema ningewameza tumboni, lakini kwako sio hivyo. Ngoja nikufunulie. Unasema nishukuru kwa lipi? Unamtuma mtoto anaenda kawetela, naenda, si mshukuru Mungu. Unamtuma kijana anaenda kanichumie mboga, naenda, si mshukuru Mungu. Unakaa nyumbani na mume wako mnaongea, mnasemezana, tupangeje mipango, si umshukuru Mungu. Unapaka mafuta yanakubali mwilini, si umshukuru Mungu. He? Unavyo vingi vya kumshukuru. Ni vile tu moyo wa shukrani ulitengwa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo tu ni sababu ya Mungu kukulaani, kwa maana hukujifunza kuwa na moyo wa shukrani. Ondoka kwenye moyo wa kulaumu kila kitu. Mimi, unajua maisha haya, una hela, maisha haya. We mpendwa, mpendwa, Mungu siku moja ataondoa ili aone ukame, ili ujifunze kwamba ukame ni kitu gani. Usimruhusu Mungu akufanyie practical kwamba natoa hiki sasa ndo ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Jifunze kushukuru katika hilo.
Wafanya biashara, mnaofanya biashara, wajasiriamali, kipindi hiki ni kipindi kigumu cha biashara. Hata ukaona wateja wameingia kwenye duka lako, mwambie Mungu asante. Kwani kuna wangapi wanafukuza nzi tu? Kuna wangapi wanakunguta tu vumbi, wanakunguta, wanafunga, wanaenda. Kesho watakunguta, wanafunga, wanaenda. Wewe anakuja hata wakuuliza bei, manake wameliona duka. Simwambie Bwana asante. Mbona hawaingii kama yule? Mbona hawaingii kama kwa yule? Mshukuru Mungu kwa ulipo ili akupeleke hatua nyingine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ya kushukuru. Hili naomba nilisemee. Mazingira ya kushukuru. Si nikuongeze pointi mbili? Maana nikitoka hapa sirudi tena kwenye hili somo. Zaburi 35:18. Na utaandika Zaburi nyingine 57 mstari wa 9, na utaandika Zaburi nyingine 108 mstari wa 3. Lakini leo naomba tusome Zaburi ya 35 mstari wa 18.
Biblia inasema, Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa.
Yeah. Katika kusanyiko kubwa.
Nitakusifu kati ya watu wengi.
Kati ya watu wengi. Nitakusifu katika kusanyiko kubwa, kati ya watu wengi. Wana Shalom, naomba niwaambie kitu hiki, nimewaona. Mungu aondoe hiyo roho ndani yako. Watu wengi mmekuwa mnanifuata ofisini. Leo hii nimefundisha nafunga mlango wa ofisi. Sikufunga kwa sababu sikukufundisha. Ila leo nakufundisha, ninafunga mlango wa ofisi. Mtu umetendewa, halafu unangoja uje ofisini useme na kuja kushukuru Mungu amefanya yale yale na yale na yale. Safari hii sikutaki. Ninaenda kinyume na maandiko nikikuruhusu. Nikikuruhusu uendelee kuja ofisini ni kinyume na maandiko. Mbona ulivyokuja kuombewa ulikuja hapa? Si ulikuja hapa? Hata kama hatukuuliza shida yako kwa watu wengi, madhabahu hii si ilijua. Na unaposhukuru rudi hapa madhabahuni watu wa juu. Sababu inayosababisha watu mshindwe kuja kushukuru hapa, hey, watu najua watanielewa vibaya. Sikatai, wambea wamo humu. Humu kuna wambea na wajua. Lakini wasitusumbue, wasituharibie mwendo wetu na Mungu. Wewe unayengoja watu washuhudie uende mitaani kusema ameshuhudia, hatutaacha kushuhudia. Nasema hatutaacha kushuhudia. Hatutaacha kushuhudia. Haleluya. Watu wanapewa kazi, wanakuja hapa na mshukuru Mungu amenipa kazi. Amelibeba ameenda mtaani. Hey, hey, analinga siku hizi maana alishuhudia kanisani. Hiki ndicho kilichoua ibada ya shuhuda kanisani. Na sio hapa, makanisa mengi yamekufa ibada za shuhuda. Maana mtu anashuhudia Mungu alivyomshindia. Mwewe wanabeba wanapeleka mitaa yote ya Nyigamba, ya sokoni, ya Kawetele, ameshuhudia na kanisani. Ngoja nikupe taarifa. Mwendo wa mwaka huu ni mwendo mwingine. Beba hizi taarifa za shuhuda hapa, zipeleke kwa ubaya. Mabaya hayatatoka nyumbani mwako.
Amen.
Mabaya hayatatoka nyumbani mwako.
Amen.
Kwa maana mtu anakuja kumshukuru Mungu, ametendewa. Wewe unabeba ikawe ndio fimbo ya kumpigia. Anashinda kukulipa deni lako, mbona alikuja kushukuru kanisani? Ulitaka nikashukuria wapi? Amenitendea madhabahuni, nitarudi madhabahuni. Sijui kama naeleweka. Nafunga mlango wa ofisini. Ukiona huwezi kuja hapa, hata ofisini usije, kaa na shukrani yako. Halafu utaona Mungu atakachokufanyia. Nataka sitaki tutembee kama dunia inavyotaka. Kanisa ni mahali pa watakatifu. Wewe usiye mtakatifu umetoka wapi? Watakatifu wana lugha zao, watakatifu wana sare zao, watakatifu wana mwendo wao. Tukimshukuru Mungu hapa, tunamshukuru Mungu pamoja. Hata wewe huko unamwambia Mungu asante, lakini yule mwingine ambaye bado hajatendewa anaelewa Mungu aliyemfanyia fulani, hata mimi Mungu utanitendea. Usiposhuhudia huyu atatiweje moyo? Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Kanisa limekuwa mahali pa chinja chinja. Sitaki iwe Shalom katika jina la Yesu.
Amen.
Sitaki hiyo spirit katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Unatoka na shuhuda hapo unazipeleka mtaani. Wa mtaani wanahusika nini na shuhuda za hapa? Hey. Wapendwa, mimi ni mkali. Mtu anayeharibu utukufu wa Mungu mimi simpendi.
Amen.
Nimesema hivi, nitamvumilia mtu ambaye ana shida, anataka kujifunza. Lakini mtu ambaye anaharibu kazi ya Mungu hapa sikamvumilia.
Amen.
Narudia tena hili tangazo. Narudia tena. Unayekuja Shalom, uje kama kwenye hema la Mungu la kukutania.
Amen.
Kuna kauli imeniudhi. Kama kuna watu wana hiyo tabia hapa, ninaikemea hadharani.
Amen.
Unasema watu walikuwa wanalia kule mbele, wanashukuru, wana makamasi, wanajitupatupa, si muache hivyo hivyo walivyo uchi. Wamependa. Huu mlango sio wa kwako, aisee.
Amen.
Huu mlango sio wa kwako.
Kabisa.
Katafute mlango kule.
Oh, yes.
Iko milango mingi ya kuingia.
Amen.
Iko milango mingi ya kusali. Hapa ni mlango wa watu wenye nia moja.
Amen.
Hujaelewa, nenda mahali utakako waelewa.
Amen.
Hujafahamu kwa nini wanalia, wanagalagala, nenda kwa ambako ukifika kule unasali kistaarabu, unasali hivyo watu wasijue shida yako, nenda kule. Lakini kanisa ni mahali ambapo hata mtu akija na mizigo, tuchukuliane mizigo, tubebeane mizigo, shida yake tuibebe, tuombe pamoja naye. Anapovuka tumevuka, anaposhinda tumeshinda, anapostawi tumestawi.
Amen.
Ndio maana ya kanisa. Mungu atuponye. Unayetaka kukaa hapa, huu ndio mwendo. Kiukweli kabisa, mimi ni mvivu sana kutenga watu, lakini wa hivi siwezi kwenda na wewe. Tafuta maskani yako. Tafuta. Hata Waswahili wanasema ndege wafananao ndio wanauluka pamoja. Mtu ana shida akalie wapi wapendwa? Jamani, mtu ana shida aende wapi? Aende kwa mataifa? Aende kwa wapagani? Eti kwa sababu kuna watu humu ndani akisema shida yake wanaipeleka nje. Mungu ashughulike na hiyo roho.
Amen.
Kimesababisha kanisa limeshindwa kuwa ni eneo salama kwa wana wa Mungu. Kanisa ni eneo salama kwa watu wa Mungu. Kanisa mtu akija ajisikie huru, ajisikie amefika nyumbani. Na ndio maana tunasemaga ndugu wa kiroho ni ndugu kuliko ndugu wa nyumbani, kuliko ndugu wa kuzaliwa pamoja. Maana yake nini? Ni kwenye haya magumu tunapochukuliana, tunapofurahia furaha ya yule tunaibeba pamoja. Maana yake tumevuka pamoja.
Amen.
Sema amen hata kama upendi.
Amen. Amen.
Sema amen hata kama upendi.
Amen.
Tusiwe na kanisa la nyakati za mwisho la kijinga. Kanisa lazima libebe nembo ya Kristo Yesu. Kanisa lazima libebe sura ya Yesu Kristo. Kanisa lazima libebe mwenendo aliyokuwa nao Yesu mwenyewe. Na nisipokukemea hakuna atakaye kukemea. Sijaita kukufariji tu. Penye kukufariji nitakufariji, penye kukukemea. Mimi siangaliagi sura ya mtu.
Amen.
Penye kukukemea na kukemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umeingia humu sio zizi lako. Si unaonaga kondoo ikienda kwenye zizi ambalo sio la lenyewe. Inalia, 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 piga kelele. Mtu anajua hili kuna kondoo ameingia humu sio wa zizi hili. Wa zizi hili wamelala.
Ndio.
Wa zizi hili wamejikunyata, wanangojea kupambazuki. Huyu anayepiga kelele manake sio wa zizi hili. Kama sio wa zizi hili, katafute mazizi.
Amen.
Lakini wa zizi hili lazima tuwe na lugha tuwe watu wa aina Siri ya mwenzio iwe siri, heshima ya mwenzio iwe heshima Ndio maana huwa nafundisha wapendwa, ikija kutokea unasikia mlokole mwenzio, si nisitumie neno mlokole, mwana wa Mungu mwenzio ambaye mnaabudu pamoja mahali hapa amepata shida, wewe ndiwe uwe namba moja kwenda kwenye malango yake.
moja. ya kwako. Yes.
Wewe ndio uwe namba moja kwenda kwenye malango yake. Nenda pale, kaangalie namna gani kuna vitu havijakaa sawa, wewe ndio uvifanye viwe sawa. Inatoka wapi? Mtu umesikia shida ya mtu, unakuja saa 7 mchana ndio unatembea. Nani amkusanye mwenzio? Nani amkusanye mwenzio?
Nani amheshimishe mwenzio? Unakuja saa 7 sasa ndio umevaa na kanainai kako umebeba mkononi ndio unakuja. Nani amkusanye mwenzio? Nani amfanye mwenzio aiondoe aibu iliyokuwepo? Unasikia alikuwa anauguza. Hivi mmewahi kuuguza nyinyi? Mmewahi kuuguza? Tuulizeni tuliouguza magonjwa ya hatari. Hata akili na hama. Hata kuoga huogi. Hata deki hupigi. Hata sufuria husugui. Mawazo yako kuuguza. Unawaza pesa natoa wapi ya kumuuguzia? Unawaza inawezekana ndugu zako wamekuzilia, unahangaika. Kwa hiyo utadeki saa ngapi hujui. Umesikia mgonjwa yule ameondoka au imekuwaje? Kimbia. Kusanya visufuria kaweke kule, deki kokae kule, wakija wa mataifa waone pako safi.
Amen.
Sitaki hiyo tabia.
Amen.
Kwa wamama na wababa, Mungu atuponye kanisa la Shalom.
Amen.
Shalom ni madhabahu ya Mungu takatifu.
Amen.
Umesikia na unapigiwa simu mahali fulani, acha unachofanya, kimbia. Ukihakikisha mambo yako sawa ndipo rudi nyumbani kwako.
Amen.
Nini umeenda kumficha aibu mwenzio? Tunawaachia mataifa wanabaki wanalitukana jina la Yesu. Si walokole wale, si wanasali Shalom wale. Anayeanza kutukanwa ni Mungu kwanza.
Ndio.
Nani alitakiwa mfiche aibu? Ni wewe na mimi. Ndio tutakiwa tufiche aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wabarikiwe wale wenye moyo huu.
Amen.
Na ninawaombea huu moyo uendelee ndani yenu katika jina la Yesu aliye hai. Uliye na moyo huu, kuna watu wana moyo hata ukiwapigia saa 7 unakuta ameamka amekwenda. Lakini kuna mwingine unajifanya hujasikia. Sio wazizi hili.
Amen.
Kama ni wazizi hili. Na Biblia inasema nini? Yale unayotaka kutendewa yatende kwa mwenzio. Kile unachokiona wewe ukifanyiwa utabarikiwa, tenda kwa mwenzio. Kile ambacho ukifanyiwa wewe hautabarikiwa, usifanye. Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Tumalizie kitabu cha Kutoka 18. 18. Hii hapa naomba tusisome, ni ndefu. Ila utaisoma yote 18. Kitabu cha Kutoka 18. Ni habari ya Yethro, mkwe wa Musa. Baba mkwe wa Musa. Alipokuwa Musa ameenda kufanya kazi, mke wake alimweka kwao na watoto wake. Sasa amefika jangwani, mkwe akabeba watoto akaenda naye kwa mkwe. Kufika pale kwa mkwe wake Musa, anaambiwa matendo ya Bwana, namna walivyovuka bahari ya Shamu, namna Mungu alivyowalisha, namna Mungu alivyowasaidia. Musa akamshuhudia baba mkwe. Alipomshuhudia baba mkwe alichokifanya, nisomee mstari wa 12. Soma 12 tu. Kutoka 18 mstari wa 12.
Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
Yes.
Na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu.
Haleluya. Amesikia matendo makubwa ambayo mkwe wake anamsimulia. Baba mkwe, tulipita hapa, ikawa hivi, ikawa hivi. Akayaona matendo makubwa, akachukua dhabihu ya kuteketezwa. Mkwe wa Musa akaenda kumteketezea Mungu dhabihu ya shukurani. Alipoiteketeza, Biblia inasema ya kwamba alipomaliza na wazee wa lile jeshi wakaja wakashukuru Mungu pamoja. Ona kilichotokea baada ya yeye kushukuru. Kilipotokea baada ya yeye kushukuru, nisikilize, ni pointi ya mwisho hata kama umechoka. Kilipotokea baada ya yeye kushukuru, Mungu alifunua ufunuo ukaja kwa Yethro. Ukaja kwa Yethro. Akamuona Musa anavyoamua watu. Akamuona Musa anavyokaa. Akamwendea akamwambia, mkwe, unavyofanya hivi utachoka. Ikaja roho ya ufunuo juu yake kwamba hupaswi kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Una kazi ndefu ya kuwafikisha Kanani, utachoka, utakufa kabla ya majira yako. Tafuta watu wenye uwezo, waweke wakae kwenye makumi, waweke wakae kwenye mamia, waweke wakae kwenye maelfu. Manake anza kutengeneza ngazi za uongozi. Hizi ngazi hawa wataamua wachache, wakishindwa wataleta kwa hawa, wakishindwa wataleta kwa hawa, wakifanikiwa shukuriwe Mungu, wasipofanikiwa ndipo litakuja kwako gumu.
Huo ni ufunuo uliokuja baada ya Yethro kutoa dhabihu ya shukrani. Na Mungu hakusema na Musa kwa sababu Musa hakutoa dhabihu ya shukrani. Aliyetoa dhabihu ya shukrani ni mkwe. Kwa hiyo ujumbe ukaenda kwa yule yule aliyetoa dhabihu ya shukrani. Haya mambo alitakiwa aambiwe Musa. Alitakiwa Mungu amwambie Musa kwamba Musa, fanya 1 2 3, lakini hakusimamisha dhabihu ya shukrani. Inawezekana alikuwa anashukuru kwa midomo, lakini hakusimamisha dhabihu ya shukrani. Hakupelekewa ufunuo. Kwa hiyo Mungu alipouona moyo wa Yethro umepeleka dhabihu ya shukrani, ukafunuka ufunuo kwamba sasa kwa sababu umeshukuru kwa ajili ya safari hii ya wana wa Israeli, mwambie afanye na hivi. Kuna vitu unapotoa sadaka ya shukrani, Mungu anaachilia neema na hekima ya mafunuo ya kukusaidia kule unakoenda. Tumeelewana? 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 Ukitoa sadaka ya shukrani, ule upako wa hekima ya kukusaidia hatua inayofuata unafunguka kwako. Unafunguka kwako. Unaanza kujikuta, unaanza kuwaza tofauti, unaanza kuelewa tofauti. Umemshukuru Mungu kama Yethro kwa habari ya wana wa Israeli wamevuka salama. Sasa Mungu akasema, wewe mwenyewe uliye na ufahamu huu nitafunua kitu. Mwambie huyo. Nimemvusha, hajawahi kutoa dhabihu. Ameshukuru tu kwa midomo, asante, asante Mungu, asante, na makofi na matali ya kina Miriam. Hawakuwahi kuchinja dhabihu ya shukrani. Lakini wewe uliyetoa hii dhabihu ya shukrani, kwako wewe mwenyewe nakupa ufunuo. Mwambie huyo ili asije akachoka, afanye moja, afanye mbili, afanye tatu. Hekima na ufunuo ya kule unakoelekea kibiashara, unakoelekea kwenye kilimo, itafunuliwa baada ya dhabihu ya shukrani. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Funga Biblia yako. Usipojua haya, umepokea uponyaji. Umepokea uponyaji, jifunze kutoa dhabihu ya shukrani. Manake kwenye ule dhabihu ya shukrani, Mungu anacho kitu cha kusema na wewe. Natamani maarifa haya yakae ndani ili usimshinde shetani kutoka nje. Mshinde kuanzia ndani, mshinde paka nje. Una maarifa, una hekima za kimungu, mshinde paka nje. Toa dhabihu za shukrani. Na hizo dhabihu za shukrani toa madhabahuni. Mungu hafurahii watu ambao wanatendewa halafu ananyamaza kimya. Mungu anajua. Mbona ulivyokuwa na machozi ulikuja unalia? Mbona ulivyokuwa na machozi ulikuja unahangaika? Mbona ulivyokuwa na machozi ulikuwa unateseka? Kuna dada mmoja mume wake alikuwa daktari mkubwa hapo Rufaa. Amekaa miaka kwenye ndoa karibu anatimiza yeye umri wake unaenda 50, hakuwahi kuzaa mtoto. Akaja tukafanya maombi, Mungu akasikia, tumbo lake likafunguka. Tumemwombea tu akaondoka. Hakuna taarifa, hakuna habari, akaenda huko. Amekaa sisi hatujui, tunajua bado bana hajatenda. Kumbe Mungu alienda kufungua tumbo, akapata mimba, amelea mwezi wa kwanza paka mwezi wa 8. Unafika mwezi wa 8, kesho kutwa anafika miezi 9, pressure zikampiga. Amekwenda hospitali, madaktari wanahangaika, kitoto tumboni kikafa. Ndipo anapiga simu, mtumishi, mimi, he, kumbe ulipataga mimba mwenzetu. Unajua nilikuwa natingwa. Hivi naingia akilini jamani? Mimi nakataa. Yaani mtu shida ya mtoto imekushika miaka 49. Leo umetendewa, Mungu amekujibu, unanyamaza kimya. Ibilisi yule yule aliyekushinda juzi yuko mbele yako. Akapiga mtoto akafa. Ndipo anakumbuka simu. Kuna faida gani kupiga simu wakati tayari mtoto wa Ibilisi ameshamuua? Kuna faida gani? Kwa nini asingesimamisha sadaka ya dhabihu ya shukrani? Kwamba Mungu asante nina mimba mwezi wa kwanza. Anakwenda mwezi yote, Mungu asante nina mimba. Maana yake yale mafuta yanaendelea kumtunza mpaka atakapokuja kuzaliwa mtoto. Mungu akufunze chochote unachomuomba Mungu akakutendea, simamisha dhabihu ya shukrani. Haleluya. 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 Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako. Najua umekaa muda mrefu. Nyosha mikono yako. Kiri maneno haya. Sema, Roho Mtakatifu, ninakiri kufanya vibaya katika kila mambo ulionitendea.
Ninakiri kufanya vibaya Katika kila mambo ulionitendea.
Sijawa na moyo wa shukrani.
Sijawa na moyo wa shukrani.
Leo hii nimejifunza kuwa na moyo wa shukrani.
Leo hii nimejifunza Kuwa na moyo wa shukrani.
Nimejifunza dhabihu za kushukuru.
Nimejifunza.
Naomba unisaidie kuanzia leo na unipe uaminifu katika kukushukuru Mungu katika kile utakachonitendea kuanzia leo.
Naomba unisaidie unipe uaminifu
Amen.
Amen, amen.
Shika sadaka yako za kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili. Praise, kamata mic mara moja tunapotoa sadaka zetu.